Sasa unamkomoa yule, yeye ndo kawatukana, yeye ndo katoa kajenga hoja, eh? Hebu watumieni, waambieni kina Msigwa watumie akili, kwa sababu unapoenda kufanya vile ndio unanitia tu mimi pressure, kwa sababu mimi nimeshaamua ku sacrifice maisha yangu, yani nimeshajitolea nife mimi kama mimi, sio watoto wangu au sio mama yangu, eh? Sasa mtu unapotaka eti ukau ukamuue kakaangu eti kwa sababu mimi nimeongea, sasa wewe utakuwa sasa ni akili kweli? Ndio tunaposema kwamba ndio serikali ya kina Baba Levo hiyo, serikali ya kina Babu Tale ndio hiyo, Asha Baraka, eh? Alafu tunampa eti meya wa jiji Baba Kaila, alafu diwani Dogo Janja. Hapo hapo usishangae utakusikia Ambaruti viti maalum. Yaani nchi imekuwa ya kijinga kabisa. Alafu tukisema hapa tunauliwa sisi ambao tuna akili, linaachwa liambaruti na Babu Tale yaiongoze nchi. Na msishangae na Bitito naye atapewa kwa sababu anamsifia sana mama. Na Bitito yule anafundisha uanisi kwenye TikTok na lenyewe litalamba shavu. Yaani serikali hii ili na Bitito msilione hivi. Kama walichukua fomu za kugombea nini fomu zile za kula za maoni. Kula za maoni alichukua mpaka Harmorapa. Harmorapa alichukua, nilimuona mimi kwenye nani Harmorapa. Harmorapa anachukua eti oh, CCM haitaki eti inachagua kila mtu. Sasa Harmorapa naenda kuwaongozeni nini? Yaani ni ujinga tu, eh? Ni nchi ya kijinga. Bali eti na yule kaka yake na Diamond na eti nataka nigombee jimbo la wapi kule Tandale. Yaani wameshaiona serikali imekuwa yani ndio hivyo. Ndio maana unaona wanawapa saizi Dogo Janja na hapa udiwani na marasta, eh? Hivi Asha Baraka anaweza akasimama akajenga hoja kweli ya nini? Asha Baraka, eh? Au wakina Baba Levo ukiliambia introduce yourself linaweza kweli kujieleza kwa Kiingereza? Li Baba Levo kwamba mimi nilianzia hapa nikasoma hapa kwa Kiingereza, li Baba Levo linaweza? Haliwezi, ni kwa sababu ni bumunda, nilikalimati kabisa lile. Lakini eti sisi hapa tunakaa tunakuja li mtu hapa linaandika eti kafanyeni kazi. Waambieni serikali yenu ndio inaweka watu ambao hawawezi kazi. Hapa sisi tunafanya kazi hapa mnapoona hivi, tunawatengenezeeni maisha ya watoto wenu ya baadaye. Ndio tumaya tunasema kwamba hata kipindi cha Nyerere yalikuwepo mabumunda ya hivi. Kipindi cha kina Nyerere yalikuwepo, yalikuwaga yapo. Kwani muonaji kwenye ma mitandao ya, uonaji mazee fulani anacheza cheza tu muziki na masuruali ya Pecos. Tena watu wanaandikaga kabisa, angalia baba yako wakati wenzako ananunua viwanja, angalia li baba yako linavyokatakata mauno. Yalikuwepo, yalikuwepo. Wamyaonaji kwenye mitandao yale mazee kwaga navaa masuruali makubwa makubwa, yenyewe ni kukata viuno tu hivi. Saizi yamezeeka, ni kugombana na watoto wao tu. Na ndio haya mnaoyaona, si haya yanayokaa kwenye mamitandao, ndio haya, ndio kama hayo mazee yalikuwaga anavaa mapecos, masuruali ya kucheza cheza tu hivi. Amyaonaji kwenye mitandao watu wanaandikaga tena, wanaandikaga hivi, tazama babako alivyokuwa anafanya, wenzake wakati wanajenga, yeye anavuruga vuruga lisuruali ameshona lipecos yamo ya kwenye mitandao. Na haya ndio haya madada yanayoandika andika hapa, kataa maandamano, ndio yale mazee ya mapecos, same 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 same. Haya yanayopiga piga kataa maandamano ndio yale mazee ya kipindi cha uhuru yanavaa masuruali. Nendeni kwenye mitandao mtaona masuruali yale yalikuwa yamevurugwa chini na maraizoni yalikuwepo, hayataki kununua viwanja, ndio haya hayataki kutusikiliza sisi wa maandamano, kataa maandamano yalikuwepo. Kwa hiyo hivi generation zipo tu, mabumunda tunayo tu, tunayo. Hata kipindi cha kina Mkwawa yalikuwepo mabumunda, yani kila nani zipo, yapo mabumunda, yapo, yalikuwepo mabumunda yaliyokuwa yanapewa pewa goroli, yanapewa goroli, yanachukuliwa na dhahabu, si tunasomaga hizo, linapewa magoroli, linatoa dhahabu, yalikuwepo. Kwa hiyo tukubali tusikubali, sisi watu wa tunataka maandamano. Mpaka saizi tuna nguvu na tunaendelea kuwa na nguvu, na hii nguvu tusiiache, na tutadai maiti zetu mpaka siku tupewe katiba. Asanteni, asanteni sana Dayoni. Asante sana Dayoni, mimi nafunga maiki kabisa.
Karibu. Sawa sawa, karibu. Sasa hii issue naipeleka kwa Twa. Twa, tufanye nini? Turudishe katika movement ya maandamano kwa namna gani? Kwa sababu Mimi kusema ukweli, mimi nitasupport maandamano yenye kiongozi na yenye mwelekeo na yenye kusimamia katiba, yani tusitoke nje ya katiba kabisa. Yani kama ikitokea mtu anakuja anahamasisha maandamano, ni maandamano ambayo yana kauli moja wote. Yaani akitokea mtu anafungua live sehemu nyingine asiongee vitu ambavyo vinatofautiana na kwenye movement hii. Alafu pia kitu kingine, Clubhouse guys. Clubhouse ni sehemu moja muhimu sana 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 sana, kwa sababu kule watu wanaongea, watu wana kauli moja, watu wanaongea kitu sawa, watu wana focus kubwa sana kule, na kule hakuna vizuizi vilivyopo hapa TikTok. Sasa mimi hapa kauli zangu za kujitoa kwenye, nilikataa kujihamasisha na yale maandamano yaliyokuwa yanaendelea ile time, masuala ya kumuue huyu, tukachome nyumba ya polisi, tukafanye nini, hayo mimi nilikuwa siyataki na ndo hata mliosoma caption yangu nilisema kwamba sijakatia tamaa Tanzania na bado siikubali serikali ya Samia mpaka naingia kaburini. Nisikuwa nataka maandamano yaliyokuwa yanaendelea. Sasa nini kifanyike hapa? Tufanye nini? Nani ndo awe he ama si kwamba head, yani kwamba tufanye nini vijana kwa sasa hivi, tutengeneze kauli yetu zifanane na maandamano yetu ama movement yetu iwe na mshikamano, tusitengane kwa maoni, yaani maoni yetu yafanane na lengo letu lifanane, kwa sababu tunapokuwa kwenye box moja ya watu ambao tuna lengo moja, tuna nia moja na tuna malengo yanayofanana, movement inaenda mbali sana. Sasa sijui kingefanyika nini Twa, kwa experience yako nini kifanyike na nini kinaendelea sasa hivi? Twa, kama uko unaweza chukua mic.
Okay. Asante. Kwanza mjue sisi mimi siwezi nikafungua funga maiki yako Dion, ina shida. Siwezi nikafungua kinywa changu hata siku moja nikahamasisha mtu yoyote aende akamzuru mtu yoyote ule. Siwezi, kwa sababu mimi nahubiri haki. Yaani kile ambacho nimefanyiwa mimi, mateso ambayo nimepitiwa mimi, sitaki mwenzangu apitiwe. Ndio maana tunaonyesha utofauti kati yetu sisi na watu wengine. Sisi tunasema twendeni barabarani tukaandamane, hatutaruhusu kuona yani wewe Dayoni huwezi ukaniambia Mwaipaya huyo polisi anakupiga kirungu, anakupiga risasi, muacheni, mpe maji ya kunywa anywe, mshikeshike ndevu. Tukifika barabarani, kama watu wakianza kutuua, kutupiga risasi, kutupiga virungu, tutachukua hatua. Lakini sisi kama mtu huko barabarani, maandamano yako yamefanikiwa, una uwezo wa kukaa hapo kwa siku 3 mpaka wiki uweze kusikilizwa. Dar es Salaam ile watu wakishajaa barabarani wote pale, mamilioni ya watu, automatic tu utapata haki yako ya msingi. Hawezi, kikubwa ni numbers. Hamwezi mkatoka watu 100 eti mkapambane, mtapambana na nani? Kwa hiyo cha msingi tuhamasishe maandamano ya amani, tutoke kwa amani, mengine yatajulikana mbele ya safari. Huwezi ukaungwa mkono na vyombo vyote vya kimataifa, Kanisa Katoliki, BAKWATA, sijui mtu yoyote mwenye akili timamu hawezi akakuunga maandamano uende ukapige mtu panga. Hakuna mtu atakuunga mkono hadharani, hakuna mtu atazungumzia hayo maandamano yako, utakuwa tu peke yako na kikundi cha watu wachache. Twendeni barabarani, mambo mengine yatajulikana mbele ya safari. Huwezi ukakaa kwenye live hapa, kesho tutaandamana, tutakatakata mapanga, sijui tutafanya nini, vitu kama hivyo. Ushawahi kusikia wapi wanazungumza hadharani? Maandamano yote yameratibiwa nchi mbalimbali, nchi zote duniani. Ushawahi kupata clip watu wanahamasishana maandamano, waende barabarani, waende wakakate? Hata ukienda Nepal kuna clip iko online inaonyesha kama watu walihamasishana waende wakachome gari. Vitu vingine ni ushamba, tunapandikizwa mavisisi, wanakuja hapa, watakuwa wengi, watakuja kutuvuruga. Jambo lolote la msingi huwa inaonekana kwenye uwanja wa mapambano. Twendeni mpirani tukacheze kwenye uwanja wa Simba na Yanga. Watu ukifika wakati wa kung'oa viti na kurusha uwanjani wanakuwa wamepanga wapi? Si hasira mtu imemtokea hapo hapo amefanya hilo jambo. Cha msingi tukutane tukaidai nchi yetu. Kwa cha msingi la kwanza, maandamano yoyote duniani ambayo yanaungwa mkono ni maandamano ya amani. Huwezi ukatangaza.
Kuingilia. Da, nimependa huo mfano wa mpirani, yaani huo umemaliza kabisa, yaani huo mfano wa mpirani unatosha, umemaliza kabisa, nimeupenda sana.
Asante sana.
Kwa hiyo cha msingi tumefanya maandamano, sisi ni wanaharakati, tumeshiriki kila aina ya harakati, tunajua namna gani ya kudai haki. Sisi tunachodai haki zetu zisikilizwe, tunachodai ni numbers. Unaweza ukawa unahitaji kitu, ila kama namba haitatosha, cha msingi ni namba na kusikiliza. Sio lazima mtu aseme Clubhouse unayemfahamu wewe Dayoni au unayemfahamu Swisama, unamfahamu Mwaipaya. Tarehe ikishatangazwa tumeafikiana sasa hivi tarehe ya kwanza iliyotangazwa ni tarehe 25. Watu wanasema hakuna sababu ya kukaa nyumbani kusherehekea Christmas, watu hawajapata miili yao ya wakazike, watu wametekwa, kina Polepole hawapo, unasherehekea una raha gani? Hii kadi inavyotokea watu, kadi ambavyo wanapata wanakosa haki zao za msingi, kadi ambavyo watu wanashindwa kufanya shughuli zao, wataiambia serikali, kwa nini msiwapatie hao wananchi wanachokitaka, tuendelee na maisha? Kwa hiyo ukiona umefikiwa kwenye siku yako usijisikie vibaya. We machinga, siku hiyo hujafanya biashara, usilalamike, iambie serikali iwapatie wananchi wanachokitaka, uendelee na majukumu yao. Shiriki na sisi tupate tunachokitaka kama wananchi. Machinga, mwendelee na shughuli zenu, mama ntilie, wanafunzi, walimu na watu wengine, polisi na nyinyi mpumzike, mfanye maisha yenu. Mnakopa kausha damu na maisha magumu kama sie. Kwa hiyo tunataka tupate tunachokitaka, kila mtu aendelee na maisha yake. Kwa hiyo serikali isipofanya hivyo, hali itazidi kuwa ngumu kwa kila mtu, kwa mama muuza mboga, kwa machinga, dereva daladala, dereva bodaboda, mkulima, wote tutakaa ndani kwa sababu serikali haitaki kuwapatia wananchi wanachokitaka. Kwa hiyo cha msingi tushirikiane, tupate tunachokitaka. Baada ya hapo maisha mengine yaendelee. Wale wote ambao mpo hapa TikTok, hampambani kwa sababu ya Mwaipaya, hampambani kwa sababu ya Samala, kwa mtu yoyote ule, mnapambania nchi yenu. Hata Mwaipaya nikiwatukana, niachaneni na mimi, hampambanii mimi, mnapambania nchi yenu Tanzania kwa mujibu wa katiba ibara ya 8. Kwa hiyo tukikosana, tukitukanana, tukikosoana, njoo hapa panda bwana, tunasonga mbele pamoja, tunaungana kwa sababu nia yetu ni moja. Ukiona mtu kila siku tunasuluhisha, kesho amefungua live anaanza kumsema Mwaipaya sio na nani, naomba nikifika hapa msiniambie, to focus. Nikifika hapa msiniambie fulani alikuwa anakusema. Mimi sio mbea, mimi sifanyi hizo mambo za kwenye maneno ya kwenye kanga. Mimi napigania nchi yangu, nafanya kazi ya hatari, naweza nikafa kesho. Sasa kama naweza nikajitolea maisha yangu, niko tayari kufa hata kesho kwa sababu ya taifa langu. Mtu akinisema mimi inanisaidia nini? Kwa hiyo cha msingi tu focus. Tukija hapa kama tarehe imetangazwa, tunachotaka tunadai haki, tujue madai ya msingi ni nini. Tunataka katiba mpya. Katiba mpya itamaliza kila kitu, italeta watu waliopotea, itazuia utekaji, italeta haki. Tunataka katiba mpya, kila mtu aelewe hivyo. Kwa hiyo cha msingi ni hivyo. Maandamano ambayo tutayatangaza ni maandamano ya amani. Huwezi nikafungua kichwa changu nikamwambia shika panga uende kwa nyumba ya CCM ukamkata mtu kichwa. Siwezi kufanya hiyo jambo. Dini yangu hainiruhusu, ubinadamu wangu uniruhusu, haki za binadamu za kimataifa haziruhusu. Hata Umoja wa Kimataifa ukisikia kuna watu walikuwa wanahamasisha ni wanaharakati watu wakauawe, hapana. Lakini hatuwezi tukawa wanyonge barabarani. Hawezi mtu akakutia kofi ukamwangalia, haiwezekani. Kwa cha msingi tuungane, tusonge mbele, tusijadili sana matatizo yanayotokea hapa hapa TikTok wala si Facebook na Instagram. Tusonge mbele. Dayon, ukiwa una hasira usiandike, kaa nalo moyoni, fata watu watakushauri, tusonge mbele, tusizue taharuki tena. Kuanzia hapa tuungane, tupeane mikono, tusonge mbele. Live ambazo wanahamasisha kukata watu na mapanga ina usiende huko. Wewe focus na unacho ambacho unakihubiri, kwa sababu kama sisi tunasema ni maandamano ya amani, maandamano ya haki, tutaingia barabarani kwa amani na kwa haki. Hayo mengine ya pembeni hayatuhusu sisi. Tusonge mbele, tutakipata ambacho tunakitaka. Hatuwezi tukaitishia serikali kwenye mitandao ya kijamii. Twende barabarani, twende tukapate haki yetu ya msingi. Tutashinda, tutakaa hapa, tutapongezana, tutaipata Tanzania ambayo tunaitaka. Wana CCM watanufaika nayo, UVCCM mtanufaika na hiyo serikali. Tutakuwa tuna mgombea binafsi, tutakuwa tuna uongozi ambao unaheshimu sheria na haki. UVCCM na nyinyi mmesoma, mmemaliza vyuo vikuu, hamna ajira, mnatembea na bahasha mtaani, mnalandalanda, mmezoea kuwa chawa wa viongozi. Bora sisi tunajisimamia, tuna akili timamu, tuna uwezo wa kuzungumza ukweli, tunaweza tukamchana mtu yoyote, hatujipendekezi kwa mtu yoyote, hatusubiri ajira za kwenye kisahani. Tunataka haki ya taifa letu, kila mtu anufaike na keki ya taifa letu ya Tanzania. Ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo UVCCM, CCM tuungeni mkono. Sisi hatupo hapa kwa ajili ya kupindua serikali tuwaue CCM.
Hapana, tukipata katiba mpya, katiba mpya hii itasema CCM wote wauawe, bali itatoa haki kwa kila Mtanzania, haki ya kuishi, haki ya kuwa kiongozi, haki ya kuchagua, haki ya kuchaguliwa, haki ya ajira, haki ya kumiliki ardhi, haki ya kuchimba madini. Kila haki itapatikana tukipata katiba mpya. Kwa hiyo tuungane, haya masuala sio ya kuungana na nini, asichukulie muda, cha msingi tu focus, tuelekee mbele. Sasa hivi niona tangazo limeshatoka tarehe 25, tu focus, inajulikana tarehe kama tutaenda kwenye mkesha. Kama wewe mtu umetoka nyumbani kwako usiku wa mkesha wa Christmas ukienda kwenye mkesha, kuna mtu atakuzuia usiende kwenye mkesha?
Tuipigie debe hiyo ya tarehe 25 hiyo, yaani hiyo tarehe 25 tutambae nayo hiyo na yenyewe tukawa paralyze.
Yeah. Yes, kabisa. Twende kwenye mkesha, twende kwenye siku ya tukasali. Ndugu zetu wamepotea za watu zaidi ya 10,000 wajazika watu. Wewe unaenda kusherekea, unakula ubwabwa na familia yako unasherekea, unapata faida gani? Dini yoyote inahubiri kuhusu haki. Taifa lolote lazima liwe taifa la haki. Wangapi ambao siku hiyo hawatasherekea, hawataenda kanisani kusali na wapendwa wao, hata misa ya ibada ya kuwazika wapendwa wao hawajafanya. Twende tukadai haki na
Wamesikia jamani, misa ya usiku msikose, misa za usiku, misa ya usiku, misa ya usiku jamani, watu wengi, misa ya usiku jamani, misa ya usiku mtasikia watu watoke wengi, misa ya usiku jamani.
ya, mkesha.
Mpaka watapata.
I say nimefurahi sana kuhusu tarehe 25 na strategy misa ya usiku kwa wingi kwa wingi. Naomba kuzungumza na vijana wa Tanzania alafu nitamwacha Veteran C6 atuambie. Kwanza Veteran C6 na maswali mawili anza kujiandaa kuyajibu. Moja ilikuwa ni nini ulichokiona tarehe 9 na kitu gani tulianguka sisi kama vijana siku ya tarehe 9 kwenye kuandamana. Lakini hapa ningependa kusema Watanzania tujitahidi sana tupunguze tantalila mtandaoni, nguvu kubwa tuitupe kwenye jamii. Kuna matukio mengi sana kwenye jamii yanatokea, lakini watu mnakuja kupiga tantalila kwenye social media, lakini kwenye jamii hatujitoi. Naomba nguvu iliyoko kwenye social media na kwenye jamii zikuwe zinafanana, ili tujue tunapokihamasisha kitu kina nguvu gani kwenye jamii. Because kumbukeni, kwenye social media wanaweza kutulimit, lakini kwenye jamii unaona mwenzako anatekwa, polisi wana mishandle, mnaangalia, mnabaki tu mnatazama. Unaona sehemu fulani hakuna maji, hakuna nini, mnaangalia, mnanyamaza kimya. Yaani ukiona kama huduma za kijamii zinafanyika hazifanyiki zinavyotakiwa kwenye jamii ulioko unayokaa wewe kijana unayefuatilia hizi live, maandamano yanaanza on the ground. Beba watu, nendeni pale. Hii ndo sababu hatuitaki serikali hii. Angalia, maji hamna, umeme hamna, wiki hii. Yani mnafanya vitu kwenye ground ili nguvu ya kwenye social media na kwenye jamii ziwe zinafanana. Hakuna kitu kiliniuma tarehe 8, 7 na 6. Ninaona video za watu wa vijana nguvu kazi wamepanga foleni kwenye masupermarket, wananunua chakula wakajifungie ndani. Tanzania tumefika hatua kwamba tunaogopa kauli huru za vijana za kudai haki to a point tunajiweka lockdown wenyewe hata bila nchi kutangaza. That's so bad. Yaani hata nyie mnaosema tukatae maandamano, tufanye nini, tukatae hivi, tukatae movement za hivi na hivi, tuangalie kwenye jicho lingine kwamba inafika hatua Watanzania wanaenda kwenye maduka kununua chakula wakajifungie ndani simply because wanaogopa kuna vijana wataandamana na mabango kudai hichi na hichi na hichi. Hiyo tumefika sehemu mbaya, kwa sababu nchi kama nchi ile tarehe 9 zile beria zilikuwa zimewekwa, tulifaa Watanzania wote, hata kama we ni CCM, we ni nini, umefungiwa ndani siku yako ya haki yako ya kufurahia uhuru wa nchi yako, umesababisha serikali imekufungia ndani kwa sababu kuna grupu ama watu wanajaribu kufanya maandamano yenye amani. Kumbuka hakuna taharuki ilikuwa inatangazwa on the day before tarehe 9, lakini mmejiweka lockdown, mmejiweka, mmeji-enforce, yani mmejiteka wenyewe lockdown ndani. Inasikitisha Tanzania. Sasa ningeomba kwamba niwaambie kwamba hizi tantalila tunapiga hapa zifanane na kwenye jamii. Kuna matatizo mengi sana kwenye jamii, mengi sana, yani mengi, yani kila Kila mtaa, kila jimbo, kila wilaya kuna vitu haviendi sawa. Sasa ninaomba ambao mnatutazama hapa kwenye live huko, kama unaishi kwenye kijiji fulani kina shida hii na hii, maandamano yaanzie hapo, yaende kwa mwenyekiti wa kitongoji, kwa mkuu wa wilaya, mdai hichi na hichi. Hizi ndo sababu tunaikataa serikali, ili waone kwamba userious wa jambo letu. Sasa wewe ukijiweka lockdown, unasubiria wakina Twa, wakina Samacliff, wakina Veteran, wakina nani waingie kwenye mtandao wakusemee, tunarudishana nyuma. Mimi na hakika watu wengi sana ambao mlijiweka lockdown kimakusudi tarehe 9 mlikuwa mnaingia kuja kusikiliza. Acheni kufanya maandamano ya kwenye mitandao, fanyeni maandamano ya kwenye ground na kwenye mitandao, nguvu zifanane, ili uzito wa hili jambo ilifanane. Na narudia tena, adui yako si mwana CCM, adui yako ni serikali. Wale viongozi ndo adui zetu sisi, sio Mtanzania mwenzako mwana CCM ama mke wa polisi. Hujui, kwa sababu hii serikali ime silence watu, ime silence watu. Unaweza ukamkamata polisi, hujui hata kwenye kichwa chake anasema jamani, watu waandamane, tukomboe nchi, tutoke kwenye kifungo cha kuambiwa nini cha kufanya, lakini unajikuta unamuumiza Mtanzania ambaye yuko silenced na serikali, amefungwa mdomo hivi, ameshikiliwa mdomo, hakuna kuongea kwa sababu mimi ndo nina lead. Sasa Watanzania, focus iwe kwa serikali na sio kwa sisi kwa sisi. Veteran 6, we ni mtu ambaye nilikuwa nimesikia, nimekusikia.
Mimi Dion, Mi niwaombe sana na niwashukuru kwa wakati mwema. Mnaweza mkaniruhusu nikaendelea na mambo mengine. Naweza nikazima mic ili nikabaki hapo hapo juu, watu wangu wakiona waendelee, lakini nitakuwa naendelea na mambo mengine.
Sawa sawa sawa, mi nina swali.
Ila mruhusu kwanza Tanzania nimsikilize kabla sijaondoka. Veteran ataongea.
Okay, Tanzania go on.
Mruhusu kwa Tanzania.
Habari zenu ndugu zangu. Niko hapa kuungana na nyinyi mkono, kuungana na Watanzania wenzangu mkono, tuje upya. Kwanza tuweke tofauti tulizowekewa na UVCCM pembeni. Cha pili, tujitahidi tupendane. Cha tatu, tuwe makini. Cha nne, ushindi uko mikononi mwetu. Ndugu zangu, kama walivyosema watangulizi wangu akina Nkosama Twa, mkesha mkesha, tunakuja kwenye mkesha, tunakuja kuwaswalia ndugu zetu waliolala, tunakuja kuabudu na kuwaombea ndugu zetu na jamaa zetu waliouliwa na serikali ya CCM. Pia nataka kuambia na kuwakumbushia watu wa Arusha, ndugu zenu wameuliwa wengi sana hapo, watu wenu wameuliwa wengi mno hapo. Msiruhusu na msikubali msanii kuja kudengua viuno hapo wakati mna msiba mzito. Narudia, ndugu zangu mlioko Arusha, mpuuzeni hiyo show ya Nandy, ipuuzeni kabisa kabisa kabisa, msiruhusu hata kidogo, msimpe time hata kidogo kuja kurusharusha viuno hapo, kuja kuzungusha viuno hapo wakati mna msiba mizito, waliokufa ni ndugu zenu, akina mama, akina baba na watoto na vijana. Halafu yeye anapata nguvu wapi ya kuja kuwarukisha, kuwapeleka twende kushoto, twende kulia, wanangu wa kushoto, twende, inua mkono juu, inua mkono juu. Mnapata nguvu wapi za kuinua mkono juu? Mnapata nguvu wapi za kudenguliwa viuno? Asikanyage Arusha, mwambieni kabisa, puuzeni, puuzeni, tiketi zisinunuliwe hata robo. Aje acheze na mme wake hapo, aje acheze na mume wake hapo, arudi. Watanzania kwa sasa hatuhitaji msanii yeyote yule. Kwanza wasanii wa Tanzania hawajitambui, hawajielewi hata kidogo. Mfano namtolea Harmonize.
Unaongea na Watanzania, unawaomba Watanzania msamaha, unaongelea Watanzania Kiingereza. Umetupeleka shule. Umejisahau wewe, umeokota ukiwa umeishia form 4, form 3 fail hapo, hata form 4 hujafika. Kiingereza umekijua baada ya kuwa msanii. Baada ya kupatapata vyela kutoka toka nje ukajifunza, unakuja kunipa shida. Yaani unaniomba msamaha, unanipa shida na lugha ya kigeni. Yaani mimi nikae tena nianze kutafasiri lugha yako wakati umenikosea. Muna hivi uko serious unataka tukusamee? Eh? Suseme watu hapo wanajitwisha mandoo kila siku hapo, maji Dar es Salaam amekata. Si wazungumzie hao. Paza sauti yako hiyo, hata kwa Kiingereza chako hicho, zungumzia ndugu zako hapo Dar es Salaam, maji yamekata karibia muda sasa. Akina mama wanaamka asubuhi asubuhi, wanaacha ndoa zao matatani kwenda kutafuta maji. Si wazungumzie. Mbona tuwasikii mkizungumzia hilo? Si mnaishi Dar es Salaam nyinyi hao wasanii? Halafu linakuja hapa Harmonize limevuta mabangi, kichwa kimejaa bangi, mishipa kwenye uharaza. Nya, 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 nya. I know, I know, I know. This here hange muna acha kutuletea lugha zako za English, tuko kwenye misiba. Hatuna muda kukaa kwanza kutafasiri lugha zenu za kijinga hizo. Magufuli alikuwa ni chuma, lakini alikuwa anazungumza Kiswahili. Tuna watu hapo wanasiasa kibao, wanasheria, wanazungumza Viswahili. Sisi ni Watanzania, ni Waswahili. Hujanipeleka shule mra. Ulikwepa umande kama mimi, wote tulikwepa umande, hatukumaliza shule, hatukusoma shule. Sasa usituletee Viingereza hapa. Mnashindwa kupaza sauti kuwazungumzia ndugu zenu, kutetea nchi yenu, kutetea Watanzania, halafu mnarudi hapa tuwaonee huruma. Mtasugua benchi mpaka tuikomboe nchi, halafu ndo tuwarudishe sasa, tukae tujadili. Bila kukomboa nchi, msanii yeyote yule asisamehewe kwenye hii nchi ya Tanzania mpaka tuipate nchi yetu Tanganyika. Ndo sasa tuwafikirieni. Hatuna muda wa kustarehe sasa hivi, hatuna muda wa kucheza cheza kusikiliza miziki, hatuna muda wa kusubscribe, hatuna muda wa kwenda YouTube, hatuna muda wa kufollow wala kufollowiana. Fanyeni kazi kama mlivyotuambia tufanye kazi.
Ah, Mtanzania, Mtanzania, sorry nakuachia.
Nani? Yes.
Kaka Sama, uko hapa bado? Kaka Sama?
Naam.
Nimekupa umoderator, nataka nikuachie hii conversation uirun kama vile unavyorun. Kuna issue nafanya, alafu pia mi naona ingependeza wewe urun hii conversation yote pamoja na hawa, maana hao wote ni makamanda wako, wote wamepanda hapa hivi. And then kidogo, alafu mi napenda sauti za mamlaka, main voice. So nimekupa moderator, I don't know kama unaweza ona, ingiza because siwajui, nisije nikaingiza mamlaka.
Nitakuwepo, lakini sitakaa mpaka mwisho.
Aya, sawa, wewe utaniambia tu.
Okay.
Ya, utaniambia utawapandisha, utawapa hizo dakika tatu tatu na nini hivyo mnavyofanya kule, alafu kitaka mi ni take over and then I'll take over.
Haina tatizo. Nani alikuwa anaongea? Amemaliza? Mtanzania umemaliza?
Ngoja nikazie nimalizie dakika mbili au moja. Moja. Ndugu zangu, tusitolewe kwenye reli, tusitolewe kwenye reli na msanii wala sijui nani wala huyo Majizo.
Okay.
Majizo ni mfanyabiashara, masipika yake mmeona yanatembea kwenye makampeni ya CCM, masipika yake ndo wanaochukua wasanii. Kwa hiyo Majizo ni mfanyabiashara kama wafanyabiashara wengine, apuuzwe. Show ya Nandy ipuuzwe, na ikitokea kweli kaja hapo Arusha, maandamano ikiwezekana yaanzie hapo. Hatukubali, yani hatutakubali, yani inatakiwa iwe mfano. Huyu ametumwa kama chambo kwamba mkijaa tayari hao wengine si wananjaa, waanze kutangaza show, waanze kututangazia mashow hapa. Ikitokea amekuja, inatakiwa maandamano Arusha yaanzie hapo hapo. Yani nyinyi wenyewe ndio mnatutengenezea mazingira ya kuanzisha maandamano mapema. Sasa tunakusubiri Nandy, tuko tayari kusafiri kutoka hata mikoa mingine kuja Arusha, tunakusubiri. Hatukufanyi chochote kibaya, ila utatusaidia kukusanya watu na tuanze maandamano hapo hapo. Hatuna muda kukaa kuangalia viuno sasa hivi.
Hatuna muda wa kupelekwa twende kushoto, twende kulia, washa taa, sijui washa simu tochi, milika juu. Sisi sio mazuzu tena, tumeamka usingizini. Mnakuja mnatuchezea chezea, mnakula hela zetu, tuna subscribe, tunamaliza mabando huko, halafu mnakuja mnatutukana, mnatuambia tufanye kazi, mnatuona wapumbavu. Sasa hivi mnatutafuta wa nini? Mnatutafuta wa nini? Nimetolea mfano sasa hivi Dar es Salaam na nchi nzima kuna uhaba mkubwa wa maji. Sioni msanii yeyote anayeposti hata Instagram kulalamika. Nyinyi mnaishi wapi kama muishi Dar es Salaam? Kazi kuja mmevuta mabangi kutuongelea Kiingereza Kiingereza hapa, mlitupeleka shule. Wengine shule vijijini kwetu zilikuwa mbali, unakanyaga umande asubuhi kuto umande, unaenda kuitafuta shule. Mwisho wa siku hatumalizi wengine mashule, eh? Hatujui Kiingereza, unakuja umevuta mibangi yako, unakuja kutuongelea mashabiki Kiingereza, halafu eti ndo unaomba msamaha. Yaani unaomba msamaha halafu unanipa kazi ya kutafasiri lugha ngeni. Tuzungumzie akina mama wanaosombeshwa maji wamebebeshwa kwenye mandoo madumu kwa vichwani, eh? Tusikubali, tusikubali hata kidogo kutolewa kwenye reli. Msanii akitangaza show na sisi tunaanzia show hapo hapo, na hatununui tiketi. Tusinunue tiketi, wanangu wa Arusha, iwe mfano. Hawa watu wakae hata kama ni miaka 10 mpaka tukomboe nchi yetu Tanganyika. Tukikomboa nchi yetu Tanganyika, njooni tutawasikiliza. Hatujakomboa nchi, hatutaki kuchezeshwa ya viuno, hatutaki kudenguliwa viuno, hatutaki kuletewa sijui mamiziki. Hatuna huo muda. Muda tulionao ni kuitafuta Tanganyika yetu, tumechoka. Asanteni sana.
Sama, naomba mpandishe Elizabeth, ni One Love, yuko chini anaomba kupanda muda.
Okay. C6 ameondoka. C6 karibu. C6 washa mic. Naona Trump. Trump.
Nipo, nipo, nipo.
Okay, karibu dakika zako tatu. C6 akija baadaye.
Asante. Mimi hata siongee mengi. Mimi hata siongee mengi sana Mura, ila nashukuru sana kwanza kuisikia sauti yako pia nimefurahi sana, imenipa nguvu, imenitia nguvu sana.
Nimwachie kwanza.
Sawa, sisi karibu au niendelee?
Ulikuwa unaongea, si nikuachie uongee kwanza kidogo, mimi nitulie kwanza na mimi nimalizie.
Ah, maliza maliza, mimi niongee. Iko ni maliza for maliza niongee.
Ongea tu namalizia kitu hapa nikuache.
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa sababu naomba kwanza nirudi kwenye nafasi ambayo kaka Samu ulizungumza kuhusu watu kusema wachukue mapanga na kuchoma. Nadhani ni hasira zilikuwa ndani ya kifua chetu. Mimi niseme mimi ni miongoni mwa wale ambao nilisema kuhusu kuchoma. Mimi ni kwetu muwazi. Niwe tu muwazi kwa sababu hasira zilikuwa ndani yetu, kwa sababu wao pumbavu wa VCCM walitutia hasira za hali ya juu. Mimi napenda kuwa muwazi na mkweli. Sipendi kuwa mnafiki. Mimi sipendi kuwa mnafiki kabisa. Mimi napenda kuwa mkweli na hasira zipo ndani yetu, na mpaka si mimi hasira zilipo ndani yangu sijapoa hadi saizi. Sijapoa. Kwa kweli mimi kwa vimezungumza nimewasikiza muda mrefu, hata sina mengi ya kuzungumza, lakini niseme kwamba kama tutatengeneza kama kweli maandamano, nimemsikiza kaka Mwampaya akizungumza, najua ni mtu mkongwe katika siasa, ni mtu ambaye amepitia mengi na anaelewa, na nimemsikiza muda mrefu. Ukweli ni kwamba vijana tuna uchungu, vijana tuna hasira, hilo ni ukweli, na sio vijana tu, wananchi wana hasira. Hicho ni kitu ambacho kipo na hakitapingika. Watu tuna hasira. Mimi nimesikia mnazungumzia polisi ya kwamba labda ni mwana CCM, labda si kupenda kwake, lakini kama si kupenda, mbona uwe watu? Mbona naua watu? Yaani mnaposema kwamba sio kupenda kwake, mbona uwe watu? Sasa mbona aje kupiga mtu risasi mwenye ana hatia? Mbona abake? Mbona ateke mtu mwenye ana hatia? Mbona anabaka mtu? Yaani unajua mimi kuna mambo mimi sielewi mura. Yaani mimi kwa kweli sawa, mimi nitasikiliza kwa upande. Mimi kaka Samu najua mimi sio mbishi. Na ziko heshima, na hata kwenye live zangu kana naambia watu sitaki umbea. Mimi huwa napinga umbea sana kwenye live zangu, mimi nikipanisha live sipendagi umbea. Lakini sio mimi nakuja kwa polisi. Mbona wao wanateka watu na wanabaka watu? Tuna uchungu kaka Samu, tuna uchungu, tuna hasira. Basi ujumbe wafikie.
Wao wataki wazurike, wataki waumizwe, wataki kuuawa. Mbona wao sasa wanatuumiza sisi wananchi? Mbona sisi wanatuonea ambao tuna hatia, watu ambao tunafanya kazi kwa shida, kwa kazi ndio tule tupata hata riziki. Tunatoka mchana usiku, ndugu zetu wanatekwa, wake zetu wanabakwa, dada zetu wanabakwa, wanatekwa na watu wasiojulikana. Kwa nini tusi? Unajua, huu ndio uchungu na wasuma, ndio maswali ambayo wanawasumbua wananchi. Sawa, mmesema kwamba tufuate katiba na sheria, mbona wao hawafuati katiba hii? Mbona wao hawafuati sheria? Mbona wao hawafuati katiba? Mimi ndo swali naomba niulize. Wanaposema tufuate sheria, mbona wao hawafuati sheria? Mimi ndio nauliza kwa upande wetu wa pili, sisi ni wakosaji, kwa upande wao wako sahihi, wapo sahihi, wasipofuata sheria wapo sahihi? Hili ndio swali tujiulize, ndugu zangu. Wanapotutusi, wanatupa maneno makali ya kwamba wahini kutetea haki, watu wanauawa, watu wanabakwa. Tusizungumzie hayo maswala ya kwamba tunapotoka kwenda kuandamana, tumesema tunaenda maandamano ya amani, wanatufungia siku ya uhuru, tunafungiwa siku ya uhuru. Uhuru tunafungiwa. Nadhani kaka Mwampaye ni mwanasheria amekaa katika siasa, anajua siku ambayo nchi imepata uhuru ni siku yetu ambayo si ya kufurahi kama wananchi, sio siku ya kufungiwa nyumbani kama kuku. Mimi mwanaume mzima kwa utaratibu wetu sisi kama watu wa mikoani, kama mkoa wa Mara, mwanaume hana muda wa kuja nyumbani. Lakini mimi hiyo siku tunashanga watu wanafungiwa nyumbani saa 12 unapigwa viboko kama mtoto, polisi wanawapiga watu kama viboko, watu wazima viboko. Unapigwa kiboko, mtu mzima unapigwa kiboko, mwanaume kabisa, una mke, una watoto, unawekwa chini, unaambiwa ruka kichura, ruka kama chura, chui churi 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 churi, unaruka kama chura, mwanaume unaruka kama chura kwenda nyumbani na viboko vinakufuata. Ndugu yangu, kweli hata ukiongea tunaonekana sisi ni wabaya. Ni lazima ifikie mahali jamani, tukubaliane kwamba jamani, kama ni haki itendeke both side. Kama ni haki itendeke both side. Mwanaume mzima mimi sikuona natembea nimetoka kwenye sehemu zangu za starehe narudi nyumbani nikiwa nimepigwa viboko na mwanaume mwenzangu. Ina maana nikimalizia, kwa sababu mimi nimewasikiliza na huu ujumbe wafikie polisi, kwa sababu wao na mwili, wao kuna mwili, wao kuna chuma, sisi tuko na nyama. Yaani wao kuna haki, sisi hatuna haki. Mmesema kwamba unaweza mpiga polisi, kumbe hata anaweza kuwa naye amefungwa. Kwa nini ukubali kwenda kumbaka mwanamke? Kwa nini ukubali kwenda kumuua mtu mwenye hana hatia? Kwa nini uende kumteka mtu usiku? Sheria gani inasema ukamteke mtu usiku nyumbani au ukamkamate mtu usiku nyumbani? Ni sheria gani ambayo inasema uende umevaa kininja? Hapa tuko China, tuko Shanghai, tuko Nyuhai, tuko Kung Fu style, tuko kwenye maisha ya Kung Fu, tuko kwenye maisha ya Tai Chi. Kwenye nchi yangu Tanzania tumefikia maisha ya Chenge Shanghai, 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 Shanghai. Tumefikia maisha haya, ndio tumefikia, haya ndio maisha ambayo tumeyafikia sisi kama Tanzania. Tunafuata usiku, tumeishi maisha ya Kung Fu master, Kung Fu master. Tunafuata kama makung fu maninja nyumbani usiku. Hiyo ni sheria gani ambayo inasema mwananchi afuatwe nyumbani usiku na polisi wamevaa kininja na mitutu ya bunduki? Kwa nini ndugu zangu tusikubaliane kwamba kuna shida mahali? Hawa polisi nao ni watu wasituumize, hata sisi tunajua penye wake zao wanafanya kazi. Na ndio maana tukasema hivi, kaka Sama, hatuko tunapinga, tukasema hivi, watu wakaja na hoja, watu wamejaa na hasira. Hata sio host walipandisha maneno, ni watu kutoka kwenye comment section walikuwa wanapanda na hasira, wanasema jamani, na sisi imefika mahali tutengeneze kizazi cha uasi, tutengeneze vita. Vita ni vita jamani. Mimi kwa hasira zangu na mimi jana nikasema ni sawa. Yeah, ni sawa kwa sababu kama polisi wanatufanya hivi ni sawa, lakini kwa sababu nimewasikiza ndugu zangu, mimi kama host ambaye napandishaga hii live, nitakubaliana venye umezungumza kaka Mwempaya, nitakubaliana venye umezungumza kaka Sama, sitaenda kinyume na maneno yenu. Sitaenda kinyume na maneno yenu, lakini kusema kweli tukubaliane kwamba CCM hakuna anayeipenda. Sisi kama kuna chama kinachukiwa sasa hivi Tanzania ni chama cha CCM, na anayesababisha mpaka hichi chama kimechukiwa ni sio mwingine, si mwingine bali ni mama wa viuno, mama wa nyege, mama wa viuno si mwingine ni Samia Suluhu Hassani. Huyo ndiye mwanamke amesababisha hichi chama kimechukiwa. Wengi wetu sisi baba zetu ni waanzilishi wa CCM, wengi wetu sisi pia tulishapigia CCM kura. Mimi mwenyewe nilikuwa mwanachama, ila sasa hivi mimi ukiniambia sasa hivi nihamie chama, ninahama, nina chama changu ambacho mimi naweza hamia, sitaki nikitaje jina, lakini kwa mimi kuna chama ambacho mimi nimeona kiko kwenye upande wa haki, kipo kwenye upande wa haki. Hicho chama kimepata nguvu sasa hivi asilimia 80, 90, asilimia 80 wananchi wa Tanzania hawaipendi CCM, hawampendi Samia, na asilimia 20 ni chawa kupe. Ina maana wapo pale kutafuta vitu kutoka kwa Samia. Mimi sitaki niongee sana ndugu zangu. Mungu abariki Tanzania, Mungu awabariki wote.
Okay.
Watu mnifollow, watu mnifollow, kesho nipandishe live.
Okay, sawa. Safi kabisa. Nondo za mamlaka hizo.
Mwendo za mamlaka. Jamani, anayepanda hapa hakikisha apunguze zile hasira kwamba nitalipiga mapanga, nitalifyeka nyundo. Hizo ziwe siri yako, sio za kutamka. Kujihami kunatakiwa, hata Biblia na Qur'ani zinasema kujihami kunaruhusiwa inapokuwataki. Hata mbwa ikiwa inakukimbiza kukuuma, si unaipiga teke. Kujihami kunatakiwa. C6 umeshatulia?
Nimetulia baba.
Okay, karibu.
Nasikika hapo?
Unasikika.
Mimi ni jaribu kuhimiza tu vijana wenzangu kwamba jamani, tarehe 25 huu mkesha uwe ni mkesha ambao wa kusifu na kuabudu. Huu mkesha utakuwa ni mkesha ambao ni mzuri kwetu sisi. Na mimi niwaambie tu ndugu zanguni, CCM ni chama ambacho kimeshaingiwa na ushetani kwa sasa hivi. Kwanza wenyewe kwa wenyewe wanauana, wenyewe kwa wenyewe hawana amani. Na mimi niwaambie tu vijana wa CCM ambao wako hapa, nyie mnaipigia debe CCM ni sawa na kumpigia debe shetani na kumpinga Mungu, kwa sababu kama chama kimeua vijana karibia 10,000, zaidi ya 10,000, alafu unakuja unakitetea, hauna tofauti na shetani. Na huenda hata shetani akakaa pembeni akaogopa kitu unachokifanya wewe, kwa sababu watu, hakuna mtu ambaye hajui kwamba vijana wamepigwa risasi za vichwa, tena risasi za moto, wameuawa kinyama mno. Hapa kuna watu 962. Najua ma UVCCM wako wengi hapa. Unapataje nguvu ya kutumwa na viongozi wa CCM kuja kufungia live za watu? Unapataje hiyo nguvu? Tena huenda umepewa hata 200,000, 300,000 ili uje ufanye huu ujinga unaofanya kwa sasa hivi, ili watu tu wasizungumze. Trump, zima mic. Zima mic Trump. Mimi niseme tu, hii nchi ina vijana wahovyo sana, wahovyo mno. Yaani kuna wanavyuo wanasoma vyuo wamekuwa wahovyo sana. Siku zote nchi inabadilishwa na wasomi, lakini wasomi wa kipindi hicho wamekuwa ni wasomi hewa. Wasomi ambao wanawaza kwamba wakimaliza vyuo watarudi nyumbani kwa wazazi wao wakapate kazi. Yaani mtu unasoma, mzazi amekusomesha kwa gharama kubwa, alafu unamaliza chuo unawaza kurudi nyumbani kwa wazazi wako wakutafutie kazi. Niwape tu pole, tena pole kubwa sana, kwa sababu tulitegemea wasomi wengi wangebadilisha taifa hili, lakini wameshindwa kubadilisha taifa hili, wamefeli. Sasa wanakwenda kubadilisha taifa hili wananchi wa kawaida kabisa ambao pengine hawana hata elimu, kwa sababu mmeona huyu ambaye hana elimu, vijana wanatoka barabarani, anaacha kuita vijana, anaenda kuita wazee, akae nao azungumze nao. Nafikiri mmeona hizo akili. Sasa hatutaki kuwa tena na watu kama hawa, maanake ni aibu kwa taifa, ni aibu kubwa sana. Lakini jambo lingine ambalo nataka nilizungumzie ni kwamba ndugu zangu, tukipanga jambo hapa, hebu tulifanyie kazi. Watanzania tumekuwa ni watu ambao wa kupiga kelele sana mdomoni, tunaongea sana. Yaani mtu ana maneno mengi kuliko vitendo. Yaani nguvu nyingi sana vijana wengi tunamaliza kuongea pasipo matendo. Hii ni aibu kubwa sana kwa taifa. Tunaongoza kukaa vijiweni kupiga kelele sana, yaani kelele sana, yaani kuongea sana. Mtanzania anaweza akakopi story akaizungumza. Kwa mtu anayepita njiani akisikiliza akashangaa. Akashangaa kwa sababu mtu anakopi story anaizungumza kana kwamba ni yeye alikuwepo kwenye tukio, kumbe hayakuwepo. Sasa tunakuja hapa tunazungumza maneno mengi, yanakuwa mengi sana ya maneno, lakini vitendo vinakuwa ni vichache. Haya, karata yetu nyingine tunaitupa hiyo.
Tuifanyie kazi kwa nguvu kubwa sana. Hizi dharau zimezidi. Watu wanasema ndio imeisha hiyo, imeisha. Yaani watu wapigwe risasi wafe na maiti zao mkaziyeyushe kwenye tindikali, afu mje mseme imeisha. Kweli? Amna, sio kweli. Hatuzungumzi tu kwa maneno, lakini tuna uchungu kwenye mioyo yetu mno. Tuna uchungu ambao hauwezi tukauwakilisha kwa maneno, ila tutauwakilisha kwa matendo. Walitoka nje tarehe 9, wamekaa barabarani wakishirikiana, wakichomwa na jua, wakijisifu wao kwa wao, wakaona wameshinda. Kesho yake wanapanga kwenda kupiga show. Yaani wanataka kutusaulisha kwamba waliokufa wamekufa, tuliobaki tumebaki. Kweli? Sio rahisi hivyo. Hakuna, hatuwezi kutongezeka kwa maneno machache kiasi hicho. Mimi niseme tu, hatuwezi kurudi nyuma hata dakika moja. Hatuwezi kuvumilia vifo vya watu waliokufa tukavisahau kwa haraka hivi. Tutatumia kila njia na kila uwezo Mungu aliotujalia wa akili na nguvu kufikisha ujumbe wetu kwa hawa wanaojiita ni wakuu wa serikali. Ingawa baadhi ya wengi wetu hatutambui uongozi ulioko serikalini kwa sababu wametumia nguvu, huku wakitangaza kwa maneno kwamba wamefika hapo kwa kura za wananchi. Halikubaliki hata dakika moja. Tumeona baadhi ya mataifa wamechukua nchi yao kwa kutumia nguvu ya vijana. Hawa wameharibu nguvu ya vijana kwa kuwapiga risasi. Ndio nchi pekee inayolindwa na dola. Yaani kikundi cha watu wachache wamechukua bunge, wamenunua bunge, wamenunua jeshi la polisi, wamenunua jeshi la wananchi. Alafu wanaona wananchi kama vile ni wasindikizaji kwenye taifa lao. Ndio nchi pekee yenyewe iko imebakia. Dunia inatangaza demokrasia, sisi tunatangaza kumaliza demokrasia. Uhuru wa vyombo vya habari Tanzania hamna. Uhuru wa kila mwananchi kuzungumza anavyojisikia na kulizungumzia taifa lake na kuizungumzia serikali hii madhaifu yake haupo. Zaidi sana ukizungumza serikali hii matokeo yake ni kuuawa. Ndio matokeo halisi hayo. Hatuwezi kukubali kwa urahisi namna hiyo. Tutapambana kufa kupona. Hatutarudi nyuma hata pointi moja. Tutasonga mbele kwa namna yeyote. Haya yaliyotokea ni kipimo halisi cha tarehe 29. Hiyo mizani imekamilika na imeegemea upande mmoja. Serikali wanajua, na hata huyo mama anayejiita ni mama anajua, anaelewa. Alitoka hadharani akazungumza kwa hasira, akatukana hata wale watu wanaojiita ni wazee. Kumbe ni wahuni wachache tu waliozeeka. Kama mtu anaweza akapiga makofi hata mbele kwenye vifo, akapiga makofi kuonyesha furaha, huyo sio mwenzetu kabisa. Wakati taifa lipo kwenye msiba mzito, wao wanafanya kila njia ya kusaulisha vijana wasikumbuke ndugu zao waliopotea. Mimi niseme tu ndugu zanguni, hakuna kurudi nyuma hata pointi. Tutakuwa kwenye mkesha wa kusifu na kuabudu, tukimwambia Mungu haja za moyo wetu kwamba Mungu, tumepoteza ndugu zetu, tunafanyaje? Hebu tufariji. Hakuna namna, lazima wakose amani kama tulivyokosa amani sisi. Tusirudi nyuma hata kidogo. Tutakula sahani moja na wao katika miaka ambayo Nchi imeelimika ni kipindi hichi. Hatutarudi nyuma tena. Bado si salama kwao, na kwetu sisi ndo bado si salama kabisa. Wao wana dola na dola inawalinda. Kwa mtutu wanapoteza raia wao. Kila mzalendo anayesimama kutetea taifa lao, yaani kazi yao ni kuua. Hawana njia nyingine ya kuweza kuzungumza au ya kuweza kujibu hoja. Ukiwaambia madhaifu, wao wanafanya mbinu ya kukumaliza. Na ndio maana wametuma vijana wengi sana kwenye mitandao ili kutumaliza si tunaoongea ukweli. Sasa kama msanii kama Nandy anakwenda kupiga show Arusha, mji unaolindwa na wanajeshi tangu tarehe 29 mpaka leo, jeshi wanalinda mji ambao umepoteza vijana wengi ambao walikuwa askari wanapita kila nyumba kuua, kila nyumba walikuwa wanaua. Mji ambao wameua wa mwanamke kapigwa risasi ya mgongo, alafu unaenda kupiga show kwenye mji huo. Hospitali ya Mount Meru, hospitali ya mkoa ilijaa maiti, alafu natangaza Dar es Salaam hii eti huko Dar es Salaam unaenda kutangaza naenda kupiga show Arusha, atakupokea nani? Unafikiri wana Arusha wana akili za kuku kusahau kwa haraka kiasi hicho? Wewe Nandy huna ndugu yako hata mmoja aliyepotea, ndio maana una ujasiri wa kupanga show Arusha. Haiwezekani. Lazima watakuonyesha kwamba bado wana uchungu. Hisia za moyo wao watakuonyesha, na ili kukuthibitishia kwamba hakuna mtu atakaye kwenda kwenye show yako, we panga show, watakuthibitishia. Labda uchukue watu, ubebe watu huo mkoa wa Dar es Salaam, kama jinsi Samia alivyokuwa akibeba watu kuwatoa sehemu mbalimbali kuwapeleka kwenye kampeni zake. Maanake asilimia kubwa ya Samia kampeni zake alizokuwa akizifanya alikuwa anatumia gharama kubwa sana. Alikuwa akiwatoa watu mbali mno, alikuwa anatoa watu vibaya mbali vibaya mno. Ndio maana ukiangalia katika kipindi ambacho watu wamekufa kwenye kampeni ni kipindi chake. Vijana wengi sana walipata ajali. Kwa nini walipata ajali? Kwa sababu alikuwa anawatoa mbali, tena anawabeba kwenye malori, magari ya michanga, bila huruma kabisa. Vijana ambao wanapambana na maisha ili tu kuionyesha dunia kwamba Watanzania wanamkubali, lakini hakuna Mtanzania anayemkubali huyu mama. Jeshi ndo linamkubali, polisi ndo wanamkubali, jeshi la polisi na jeshi la wananchi ndo wanamkubali, na baadhi ya watu wachache ambao wananemeka na serikali hii. Lakini kwa wananchi wa hali ya chini kama sisi ambao hatuna ajira, tunazisikiaga tu kwenye matangazo, na ukiapply huwezi kupata kwa sababu huna ndugu yoyote kwenye serikali. Hii serikali huwezi kupata ajira kama huna ndugu. Wanakuambia upate mtu kukushika mkono, ndio kauli zao wanazozungumza sasa hivi. Serikali hii itakachokusaidia ni kukupa bodaboda za kukuvunja miguu. Ndio maana ukiangalia hichi chama cha CCM kinahuzunisha. Yaani wao kwa wao wanasifiana, na usipomsifia mkubwa aliyoko juu yako unapoteza hata kazi yenyewe. Alikuja Ndugai akazungumza habari ya mikopo. Yuko wapi sasa hivi? Yuko chini ya ardhi. Yuko wapi Ndugai? Naam.
Nasema basi mimi time kidogo kwa sababu wako watu wengi hapo tu.
Sawa, namalizia brother. Yuko wapi Ndugai? Alizungumza akajaribu kumwambia huyu mama habari ya mikopo.
Zaidi sana amepewa sumu, yuko chini ya ardhi sasa hivi. Haya, ukiangalia msiba wa huyu mama aliyekufa juzi, naye anaenda kwenye chini ya ardhi. Nini? CCM. CCM ni kama shetani, umsifie atakuua, umkatae atakuua. Mimi nasikitika sana baadhi ya vijana wa CCM ambao mnakuja kuturudisha nyuma, kuripoti live zetu zinashushwa. Ina maana mnamsapoti shetani, ndugu zanguni. Mimi sina mengi, lakini tutakwenda kwenye mkesha. Tarehe 25 tutakuwa kwenye mkesha. Asanteni sana, niachie na wengine wachangie.
Safi kabisa, huyo ni C6. Nadhani mmezisikia nondo hizo, nadhani mmezisikia nondo alizosema.
Kaka Sama,
Pointi kubwa, pointi kubwa na,
kaka Sama,
naam,
nilikuwa naomba watu wanifollow. Mi ni One Love, sema nimekuja kwa jina la Elizabeth, nimefungua akaunti nyingine maana akaunti zangu zote zimeshuka.
nimekuona na ndio maana nikakupandisha hapo ulivyoandika comment. Basi jamani, mfollow huyo ni One Love, mfollow kwa sababu saizi hamna live inayofunguliwa yoyote, wote tumepigwa pini. Kwa hiyo mfollow ili mpate hata live leo. Mpaka Dayona katuonea huruma, ameamua kutufungulia live. Kwa hiyo mfollow One Love huyo hapo Trump, wote waliopo hapa mnaweza mkawafollow. Kasolo Anti G yeye hapendi kufungua, lakini hata mi mwenyewe hapo naona na mimi hii nimeifungua sasa hivi lakini nilikuwa natumia Nuruvazi ninayo. Okay, basi tusichelewe sana, mfollow huyo. Nilikuwa nataka niseme aliyoongea C6 ameongea point moja nzuri sana, muifanyie kazi. Yaani CCM uisifie itakuua, uichukie itakuua. Hiyo kaeni nayo, muishi nayo. Hasa nyie ambao mnasema hatu nini si hatutaki maandamano. Kaeni na huu usemi, nyie ambao mnasema hatutaki maandamano, kaeni na hii pointi. Usifie utauliwa, usisifie utauliwa. Mkitaka kujua yule Jokate yule si alikuwaga mkuu wa nini yule alikuwaga msanii Jokate. Jokate na huyu aliyekufa leo ni mtu na mama yake mkubwa au mama yake mdogo. Mama yake Jokate na huyo Jenista Mhagama ni tumbo moja, hiyo mkae mkijua. Mama yake Jenista Mhagama, yani nani, Jenista Mhagama aliyekufa na mama yake Jokate ni mtu na dada yake. Anyway, picha linaanza kwanza, Jokate alipugwa, alifukuzwa. Picha linaanza na mama mtu kafukuzwa. Mwenye D mbili ameshaelewa. Tunaendelea sasa. Auntie G, karibu dakika zako tatu.
Nataka nianze. Ah, tatu nyingi sana.
Mimi nakujua wewe unacharazaga maneno mawili lakini anapiga kwenye utosi. Karibu.
Asante. Na nikishamaliza hapa nitashuka afu nitakuwa chini ili kuna watu wanataka kupanda hapa, nishawa point. Mimi nilikuwa nataka kuambia Gen Z. Gen Z msikubali kurubuniwa. Gen Z msikubali kuchonganishwa. Gen Z nyinyi ni jeshi kubwa. Gen Z mkiamua leo Tanzania tunataka walale, Tanzania tunalala. Leo Tanzania tunataka wakae ndani siku mbili, wanakaa. Gen Z msiseme mmeshindwa, kwa sababu nasema hivi kwa sababu ile siku hata wanavyosema kwamba watu kwamba walinunua chakula kwa ajili ya kujifungia. Tena Dayoni kama ananisikia anisikie. Watu walinunua chakula si kwamba walikuwa wanajiandaa kujifungia, hapana. Ile lockdown ndio iliyofanya watu wasitoke. Lakini kusema kwamba walinunua chakula kwa ajili ya kujifungia, hapana, si kweli, kwa sababu hata tarehe 29 Oktoba 29 watu walinunua chakula masokoni, vyakula viliisha, lakini kwani walijifungia? Palikuwa hakuna lockdown, watu walitoka, lakini chakula masokoni kote, magengeni, mchicha fungu uliuzwa shilingi 2000. Kuna mtu mimi aliniambia mchicha kabichi alinunua 2000. Sasa ile kitendo cha lockdown ndio kilichofelisha. Jamani, msilaumiane, yani kwa hili hakuna lawama. Nachotaka kuambia kwa hili hakuna lawama, yani hakuna wa kumlaumu mwenzie kwamba oh, sijui Habili hajatokea. Sikilizeni niwaambieni Gen Z, Habili ameplay part yake.
Habili amefumbua watu macho, lakini haya maneno mnalishwa sumu na watu. Watu baadhi wanawalisha sumu. Habili sijui kafanya hivi hivi. Kuna mtu ambaye hajatambua mchango wa Habili? Kuna mtu ambaye amesaidia kuiparalyze serikali kama Habili? Gen Z, hebu muwe na shukurani kwa kweli. Hiki kitendo watu wanaumia, wengine wanakosa nafasi ya kupanda hapa kuongea, wana comment chini. Mimi nasoma sana comment chini, ndio maana mpaka nikaomba kupanda. Sikutaka kupanda, lakini niomba kupanda kwa ajili ya comment chini. Yani muwe na shukurani Gen Z. Habili ameplay part yake kubwa sana. Habili kasanua mambo mengi sana watu ambao tulikuwa tuyajui. Unapokuja unaanza kumuongelea Habili, kwa kweli tuwe na shukrani. Mtu hata kama amekupa kitu kidogo, kama umeshindwa kushukuru kitu kidogo, basi hata kikubwa hutashukuru. Gen Z tujifunze kuwa na shukrani. Alafu swala la kuja hapa mkamwongelea Habili life. Hebu tujikite kwenye yale mambo ambayo yanatakiwa yani ambayo tuko nayo sasa hivi. Acha kujikita kwenye mambo ya kuanza kumuulizia mtu. Ukiona mtu anaanza kumwongelea mtu, huko ni kukosa pointi. Mtu ambaye ana pointi lazima muongelee mtu ili apate pointi ya kuongea. Gen Z msiwe hivyo. Gen Z, hebu naomba mfocus. Mimi na tabia ya kupita sana, lakini huwa sitaki kuonekana sometime kwa sababu huwa nasikiliza. Gen Z, Gen Z, tokeni kwenye hayo mambo. Kila siku kaka Sama anasema mambo ya mipasho yameshakufa huku. Hebu tokeni kwenye hayo mambo, tujikite. Habari za kuja mtu anauliza Habili, Habili, Habili ataku, jamani, amewatafutia, yani mnataka mpaka watafunie mpaka walishe. Jamani, kweli nyie mngeweza? Ameshacheza ameshafanya palipo sehemu yake, alipofika panatosha. Mnataka mpaka mlitakaje awashike mikono awaingize huko Ikulu sijui. Ah, jamani, hebu tuwe na shukrani basi, tumpumzishe mtoto wa watu. Tena tunatakiwa tumshukuru hicho alichokifanya. Watu tulikuwa hatujui kabisa vitu vingi tu. Jamani, mimi yangu yalikuwa ni hayo tu, sina maneno mengi. Nashuka apande mwingine.
Umepiga nondo, umesema dakika chache, lakini umepiga nondo za maana sana. Yaani hapa bana kuna vichwa. Yaani ukisikia wewe host hapa ndo kuna vichwa. Yaani hizi live ndo zina vichwa sasa. Ukisikia vichwa hivi hapa. Yaani ukienda kwenye hizo live zenye watu 60. Yaani hata hapa unaona tuko 910 ni kwa sababu tu tumeregezwa regezwa. Sisi level zetu zilikuwaga zinaanzia 2000, 3000. Na kwanza tuna rekodi sisi katika hizi live za majenzi. Tuna rekodi ya live moja ambayo ilitazamwa na watu wengi kuzidi watu wote duniani. Sio Afrika, duniani tuliandikiwa kabisa kwamba leo umevunja rekodi ya dunia, live iliyosikilizwa na watu 8,000 hapo juu wameandika, ambapo siku hiyo hakuna TikTok yoyote ilikuwa na watu 8,000. Kwa hiyo tujipongeze sana, tuna rekodi ya live kusikilizwa watu 8,000 ambapo tuliunganisha live karibia tatu siku hiyo. Tulikuwa 15,000 nadhani Nuruvazi alikuwa na 4,000 sijui Maria na tulikuwa karibu 20,000 kwa wakati mmoja, na ndio iliyoleteleza matatizo ya kublokiwa blokiwa. Tangu siku hiyo tulianza kushushwa shushwa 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 mpaka leo, mpaka saizi tunaona tunapumulia mashine tu saizi. Saizi tunatafuta live, utadhani tunatafuta almasi. Anyway, tunaendelea. Nani alifa kati ya itakuwa nani 20 2025 December.
Ase, Sama, asante sana. Sasa kuna baadhi ya vitu ambapo wenyewe kwenye live watu wanapanda, anasema huyo sio mwenzetu, anaambia watu wengine sio mwenzetu. Nadhani wenyewe ulipokuwa unafungua account ukitaka kujoin live za watu wengine wanakuambia mamluki au wanakubali au wanakublock, lakini sio tatizo. Lakini kuna baadhi ya vitu vingi nilikuwepo kuanzia Mwaipaya alivyokuwa anaongea, maana live ndio sasa hivi watu wengi sana live wamebadilisha maneno, maneno ni mabaya sana mtandaoni huko. Lakini kuna kitu kimoja hapa ambacho nilikuwa nakiangalia, alafu tukaa na kama tulivyokubaliana sasa hivi kuhusu hiyo 25 hiyo ya Disemba, ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi tuviangalie. Hii movement kama Sama unazosema kila siku, hii movement sio ya kuisha leo au kesho.
Hii movement inabidi iendelee ilipoanza, kuanzia tulipoanza kipindi cha kwanza na maisha yetu ya kila siku ya kila leo. Hii movement lazima iendelee. Kuna kitu kimoja ambacho nikawa nimekiangalia napo, ni kuna kitu nikawa nimejaribu nikataka nifungue, nimefungua nani TikTok ingine akaunti, nadhani hiyo akaunti haijakaa hata siku 2 imefungwa. Wameripoti, wameripoti, wameripoti mpaka ikafungwa. Kuna kitu nilikuwa nafikiria labda tungeanzisha akaunti moja ya tuweka sisi wote center sehemu moja inaitwa nini, labda Tanzania Youth Revolution Movement. Hiyo ni sisi na sisi inabidi tusimamie kwenye haki, na kama kila siku tunavyoongelea kama kwenye haki na kama tunavyoongea wote, hakuna mtu yoyote anaweza kulala kwenye nyumba yake sasa hivi usingizi wa kutosha na kukumbuka yaliyotokea Oktoba 29. Na kama unaweza kulala itakuwa sijaweza kuelewa. Na katika kipindi hicho tumekuja kujua kuna Watanzania tunaokaa nao wana roho mbaya ni zaidi ya watu wanaoua. Kwa mfano mtu anapewa milioni 3 anaenda au hiyo shilingi 50,000 anakaa mtandaoni anashusha hizi live kila siku, wanakuwa na ripoti akaunti za watu, wanakuwa na ripoti watu, yani ni shilingi 3,000. Na nadhani siku ambayo inatokea tunakuja kupata tunachotaka, nadhani aibu itakuwa ndani ya milango yao wanapotoka na wanapoingia. Lakini kuna watu wengine hapa tunapokaa hapa tunapojadili, inabidi tuwe kitu kimoja, kitu kimoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na anakuambia namba, namba, namba ndio inayotakiwa sasa hivi. Na kuna live zangu mimi nafunguaga live muda mwingine. Juzi kati hapa ameniwekea purukushani live wangu ikawa nikipandisha akaniblokea account kwa siku 2 3, nikaona nitafungua. Lakini kuna kitu kimoja hapa ambacho nataka nirudi kwenye kona niseme. Kuna dada mmoja kwenye live wangu aliongea kitu kimoja akasema hivi, mnaonaje idea ya tuandamane mji mmoja watu wote? Lakini nikasema hili siwezi mimi kulisema kitu chochote, maana tukisema hivyo itakuwa ni ngumu zaidi, sijaelewa.
Nilikuwepo kwenye live yako, nilikuwa chini, nilisikia.
Ehe, yule dada akawa anasema kwa nini tusiandamane kwenye mji mmoja watu wote? Lakini na hapo hapa nikaona hii siwezi kujibu, labda tuangalie, nikaa naangalia comment na nini na nini na nini na nini.
Ni nzuri sana hiyo, ni nzuri sana hiyo, na hiyo ndio imeleta ukombozi katika nchi zote. Imeleta ukombozi Misri, ndio iliyoleta ukombozi Sudani, na ndio imewakomboa jana Bulgaria. Ni nzuri sana, lakini sasa kwa nchi yetu labda tufanye surprise, lakini kwa nchi yetu ukiyatangaza humu kwenye mtandao hakuna basi litaruhusiwa kupita. Umenielewa? Yaani kwa nchi yetu ingekuwa kama hivi tunapigiana simu tu, jamani wa Dar es Salaam pandeni mabasi mkutane pale hapa vup, kama vile tulivyokuwaga tukienda mpirani. Mimi nakumbuka zamani tunakaa Mwanza tunafunga safari kwenda kuangalia mechi ya Simba Dar es Salaam, si tulikuwa tunaenda hivyo. Yaani ikifanikisha hiyo, ha, walete kati. Ila sasa hiyo labda ni iwe secret sana. Ni mbinu moja nzuri sana, ndio iliyowapa ukombozi Sudani, Misri, Tunisia, wamepata kwa njia hiyo, kwa kuandamana mji mmoja tu. Lakini nyomi lao, mmeona jana nani, Sofia, nani ameangalia jana Sofia Bulgaria? Nani ameangalia lile nyomi?
Angalia, nimeiangalia.
Mmeona pale ni mji mmoja tu pale, lakini umeona walivyotanda pale mpaka rais kakimbia, amejiuzuru. Hiyo ni nzuri, niliipenda ile idea,
So rahisi tu kakimbia, so rahisi tu, ni serikali nzima imetoka.
lakini sasa kwa kwetu hayo mabaa tukiwa tunaongea humu, yakishasikia tu hayo yameenda kuweka mawe manyoni, yameshakaa yanaziba njia. Yani hebu malizia dakika zako, hiyo itakiwa tusikiane, ni nzuri.
Haya, kwa leo kuna baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa nataka niangalie, ambao nimekuwa na mimi nikawa nimefikiria kipindi cha mwanzo, labda hii movement tuiweke kwenye maisha yetu ya kila siku na ni kila siku.
Na kama tukawa nasema kwamba tungekuwa labda kuna baada ya haya kukomboa nchi yetu, kungekuwa na live ambayo inakwenda kuhusu vijana, hata ikiwa kuna serikali ambayo itakuja madarakani, lakini tutakuwa na movement yetu ya kuweza kuitambua ile serikali na kuendelea kudai haki zingine ambazo tunaweza kuzidai na accountability mbele yake. Mfano hizo live kwamba kama hii itakuwa ni maisha yetu ya kila siku, kuelewa nchi yetu inaendeshwa vipi baada ya ukombozi huo. Lakini nachotaka kukiongezea hapa kabla sijatoka ni kwamba tarehe 25 lazima tutoke tuende. Kama utakuwa unalala unaenda kula wali, unachinja ng'ombe tarehe 25, unakula Krismasi, unakaa nyumbani umetulia, na wewe unasherehekea mauaji yaliyotokea Oktoba 29. Jamani, inabidi tunyanyuke tarehe 20, tarehe 25 tuendeni barabarani. Na kuna kitu kingine ambacho kutoka nasema momentum inayofanyika kwenye TikTok ni momentum inayotakiwa kufanyika napo mtaani. Nendeni huko na twendeni huku mtaani, tunawatembezea manani, hakuna maji, hakuna umeme, barabara ni mbovu. Je, wanakaa ndani wanafanya nini? Tuhamasishane huku mtaani napo, sio kwenye TikTok tu tunaongea, tunafanya na huku mtaani. Asante sana.